Siku ya leo tulikuwa tumeandaa mfano wa kwanza wa wosia ambao ni vyema kuangalia na kuweza kupata elimu. Unaweza ukaanza na kifungu namba 1 ambapo utaweza kujitambulisha kwamba huu ni wosia wangu wa mwisho, mimi fulani fulani, unaishi sehemu fulani mahali. Lakini pia namba 2 tunasema unatoa tamko kwamba huu utakuwa ndio wosia wako wa mwisho wa kusimama na utafuta wosia wote ambao tayari ushawahi kuandikwa. Kifungu namba 3 ni kwenda kumchagua msimamizi wa mirathi. Tunasema msimamizi wa mirathi, utamtaja jina ambaye atakuwa anaishi sehemu fulani, utamweka. Lakini namba 4 unaweza ukasema pindi utakapokufa ungetamani utimiziwe jambo gani? Unaweza ukasema kwamba mwili wangu uzikwe sehemu fulani fulani. Lakini pia namba 5 ni katika swala la madeni. Unaweka kipaumbele cha madeni yote ambayo unadaiwa, yanabidi labda ya madeni yangu yote yatakayokuwepo wakati wa kufa kwangu pamoja na gharama za mazishi yalipwe mara moja. Hiyo ni pendekezo. Lakini pia kifungu namba 6 unaorodhesha mali zako. Utaorodhesha una ng'ombe mmoja, una mbuzi, una akiba na kadhalika. Lakini pia hapo utakuja kuwataja wanufaika. Kwa mfano hapa tumeandaa wosia unaomweka mnufaika, priority ya mnufaika ni mke, lakini kama mke atawahi kutangulia inasema kwamba mali zitabaki kwa watoto ambao watoto utawaandika hapo. Pia hapo utakuja kuweka saini yako ya kuonyesha uhalali wa wosia wako. Lakini pia huku chini ni kuweza kuweka saini ya mashahidi watakao kuwepo kipindi unaandaa huo wosia.